And gentlemen, Mungu wetu halali, Mungu wetu hajakufa wala Mungu wetu hazaliwi, Mungu wetu hazai, na Mungu wetu ndio yule mwenye huruma, na Mungu wetu bado vile vile ndio yule mwenye kusamea, na Mungu wetu ndio yule ambaye anatuokoa, na Mungu wetu ndio yule ambaye yatulinda kila uchao, na Mwenyezi Mungu wetu ni yule ambaye tunamuomba na kumwabudu, na Mungu wetu vile vile ni yule ambaye alitupa uhai na bado yuendelea kutupa uhai, na Mungu wetu peke yake ndio anayechukua uhai wetu, na Mungu wetu peke yake ndio yule mmoja peke yake ambaye anajua hatma yetu sisi na kesho yetu sisi, ama dakika inayofuata itakuwaje. Na hii yote bana ni kwa sababu ya kisa ambacho nataka kueleza sasa hii, ambacho kilitokea jamaa fulani ndani ya 255 ndani ya Tanzania, ambapo yeye alibahatika kuwa miongoni mwa wale ambao walisaidika jana kutokana na ule mwanguko ama kuanguka kwa ile gorofa pale ndani ya Kariakoo. Na reason yake ni kwa sababu ya ule wema wake ambao alikuwa ameufanya. Mimi nitasema ndio wema ambao tu peke yake uliweza kumuokoa kiukweli, kwa sababu huyu jamaa alienda kwa ile ghorofa a certain floor juu kule, na target yake kwenda kwa ile ghorofa ilikuwa ni kwenda kununua bidhaa zake mwenyewe personal, na alipofika pale, baada ya kwamba ashanunua product, alilipa pesa yake ambayo alikuwa ameambiwa na yule mhudumu wa pale kwenye ile duka ya kwamba he's supposed to pay that amount. Na alipopeana ile pesa, ile change ama ile balance ambayo aliregeshewa, maskini ilikuwa ni kama imepita, lakini kwa sababu yeye alipopewa change akaitia mfukoni bila hata kumuuliza ama bila kuongea chochote, na basi akashuka chini ya ghorofa maskini. Na some minutes ile yatembea atakwenda zake, akaona sasa afadhali angalie ile pesa aliyopewa kule. Baada ya fika akasema, mimi nishapewa pesa lakini sijaangalia kama ile balance ni how much. Alipoingiza mfuko wake chini ili kutoa ile pesa kwenye angalia ni how much aliyopewa, akapata ile change imezidishwa, yani ile balance ambayo alikuwa afaa apewe ni kama imezidishwa ziada juu, yani kuliko ile ambayo ni ya kawaida. Endapo amenunua product ya 700 na amepeana 1000, instead apewe 300 kama balance, yakapata amepewa 1500, yani amepewa, ameregeshwa ile pesa yake na bado still akaongezwa zingine. In a way that yule mwenye duka labda alifikiria kwamba huyu ametoa pesa nyingi zaidi, acha nimregeshe pesa nyingi zaidi, ama mwenye duka aweza kuwa amekorogeka kuchanganyikiwa tu labda maskini, akabidi afanye nini, aongeze pesa zaidi. Na hivyo basi ikabidi huyu jamaa alipoona ile kwamba change ni nyingi zaidi ama ile balance aliyopewa ni zaidi ya ile ambayo alikuwa anatarajia, ambayo ile product ilikuwa yastahili kununua na ile pesa, ilibidi jamaa ageuze, asiende, asitangulie hapo, ghorofa iko sawa, haijaanguka, ilibidi ageuze njia, arudi tena juu ili aende akamwone yule mwenye mhudumu pale dukani. Alipofika pale kwa mhudumu akamwambia kwamba hii product ambayo umeniuzia ni shilingi ngapi? Akaambiwa nimekuuzia kitu fulani na fulani na pesa yake ni hivi na hivi na hivi. Akamwambia basi umeniregesha change nyingi, nafaa change yangu mimi ilikuwa yafaa kwa pesa fulani, hii umeniregesha ni nyingi. So yule mwenye duka akafurahia sana na akamwambia Mwenyezi Mungu akubariki, samahani, pole, nikuchanganyikiwa tu kaka yangu. Chukua pesa yako. Wakageuzana, akapewa change yake vizuri. Sasa ile yageuka tu yataka kushuka chini sasa kule alikotoka ile ende zake sasa, ndio pale mtetemeko ukapiga na ghorofa ikaanguka na pia akafinikwa chini. Allahu Akbar. So you can just imagine huyu jamaa ametenda wema, ametoka kufanya wema kabisa, lakini bado akafanya nini? Ghorofa ikamwangukia. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa hajampangia kwamba ile ni siku yake ya mwisho, ikabidi Mwenyezi Mungu amtafutie watu ama Mwenyezi Mungu aongoze watu ili waweze kumsaidia kumuokoa ndani ile jengo ama kumuokoa pale ndani ya kile kifusi ambacho alikuwa amefinikiwa, ambapo watu wengine kupumua kwao ilikuwa ni balaa, lakini yeye pia akawa mmojawapo wa wale ambao waliweza kuokolewa ama kutolewa kwenye kile kifusi. Tuweze kumsikiliza mwenyewe akiongea hapa mwanzo.
Kabisa blaza, niko nishaondoka kabisa yani. Yaani kichoniponza mle ndani mimi kurudi juu kwa sababu mle ndani nilikuwa nimeleta mzigo kwa mtu. Alitakiwa nipe laki na 10,000. Laki kamili. Sasa nafika chini tunagundua kumbe alinizidishia hela, alinipa laki na 10,000 baada ya laki moja.
Ah, pole sana Isa.
Ikabidi sasa nirudi nikumwambia bwana umenizidishia hela yako hii shilingi 10,000 ndio nilikuwa narudisha ndani. Iko ndio kilichoniponza, napanda ngazi.
Wewe kilichokupoza ni wema wako.
Napanda ngazi blaza, floor ya kwanza tu mimi, floor ya kwanza tu.
Da, pole sana kaka. Sema mshukuru Mungu tu kwa sababu umepona Isa.
Ni
Pole sana blaza. Yaani kilichokupoza ni wema wako tu. Ungeondoka na 10,000 asingekukuta. Pole sana, usilie mzee. Usilie. Takiwa mshukuru Mungu tu.
So guys, utaona ya kwamba haimaanishi ya kwamba wewe ukitenda wema Basi hautakufa, ama haimaanishi kwamba ukitenda wema huwezi ukapata mitihani ndani ya dunia.
Pole sana, pole sana.
Mwenyezi Mungu yuweza akakupa mtihani wewe ili aone uvumilivu wako uko wapi. In a way that unaweza kuwa unafanya mema kila wakati, yaani wewe haukosei mtu, wewe kila wakati unafanyia wema watu. Ukisikia mtu ana hivi na hivi unamsaidia, ukisikia na wewe hauibi cha mtu, huli cha mtu, hufanyi dhambi na mtu, you are just okay, you are just fresh, but still Mwenyezi Mungu akakupa mitihani wewe mpaka ukaanza kujiuliza, ama ukaanza kujiuliza, kwani Mwenyezi Mungu huoni yale mazuri ambayo mimi nayafanya? Lakini huwezi jua Mwenyezi Mungu akupa mitihani akuone, je, in this way mimi nikikuweka kwa njia hii, je, utanivumilia ama utanitukana ama utakosa subra juu yangu? Unaona zile. So Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mitihani ambayo wewe labda ukaichukulia in a way that ukakufuru. Some people wanaweza kuambia kwamba mimi na Mwenyezi Mungu, mimi damdam, mimi yeye ni mtu church kila wakati, church kila wakati, ama yeye ni mtu kila wakati Kurani, kila wakati Kurani, kila wakati swala tano hazikosi yeye kila wakati. Lakini akipewa mtihani kidogo tu, slightly tu, kama alikuwa anafanya kazi ama alikuwa ni tajiri fulani, apewe mtihani, kazi ikate, aanze kusota, awe hana pesa yoyote. Ama kama yeye ni mtu wa mwanabiashara, ile biashara yake ikufe immediately, awe hana biashara tena. Ama kama ni mtu ambaye labda tuseme amesafiri, safari yake ikatike, aregeshwe nyumbani. Mtihani ambao utamfanya mtu ashtuke, ama mtihani ambao utamfanya mtu, itampasa mtu amregelee Mwenyezi Mungu wake. Kama alikuwa akiomba zaidi, basi ule mtihani ambao Mwenyezi Mungu atarajia kwamba akishakupa mtihani umuombe zaidi mara 10, 20, yani zaidi ya ile ambayo ukifanya pale mwanzo. Lakini utapata mtu akipewa mtihani kidogo tu, yuangalia mganga yuko wapi? Mganga, kuna mganga karibuni. Mwenzako anakuja anakuambia, hicho kitu kinachoendelea nafikiri kuna mkono wa mtu, na kuhusia rafiki yangu, na afadhali tuende kwa mganga. Tukienda kwa mganga ili jambo litatatulika. Unamkufuru, yani sasa unaabudu viumbe vingine, ama unafuata mtu ama unafuata vitu vingine tegemeo mbali na Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio shirki ambayo Mwenyezi Mungu anasema ndio dhambi kubwa sana ambayo atakusamehe kwake. Mpaka sasa watu wanasema hiyo ni dhambi ambayo haisameheki. Wengine wanasema Mwenyezi Mungu asamea kila dhambi japo usifanye kwa kukusudia. So shirki ni shirki, ni kitu ambacho hatustahili hata kufikiria kwa masikio yetu ama kwa akili zetu. In a way that mtihani kidogo wewe unakushinda kuvumilia ama unakushinda kukufanya umkurubie Mwenyezi Mungu, uwe karibu na Mwenyezi Mungu kabisa hivi mgandie, yani kwamba mimi sina tegemezi lolote sahihi, tegemezi langu mimi kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Acha nimtegemee Mwenyezi Mungu ili shida zangu ziweze kutoweka. Umpiga miaka 2, miaka 3 ndani ya ndoa, upati ndoa, upati mtoto, rafiki yako anakuja kuambia, yule mavya wako yule simuoni vizuri, ni kama ankwenda kinyume. Rafiki yangu, hebu jitafute, tuanze tu kwa mganga, mganga atakusaidia, utapata mtoto. Na wewe kweli, kweli ndio maana atanisalimii yule mavya, wapelekwa kwa mganga. Ujue amkosea Mwenyezi Mungu, afikiri kama ni ujanja. You think as if whatever you are doing is so clever. Upate ushaenda kwa mganga, okay sawa. Na Mwenyezi Mungu naye pia ndio ujue Mwenyezi Mungu naye pia yatujua vizuri kuliko sisi vile ambavyo tunasema tunamfahamu yeye. Watu wengi wanajua wanasema mimi namjua Mwenyezi Mungu, sasa hatumjui, hatumjui. Mwenyezi Mungu yeye ndio atujua sisi na yajua sisi tunafikiria nini. Sisi hatujui Mwenyezi Mungu anachofikiria baada yetu. Hatujui Mwenyezi Mungu atufikiriaje dakika inayofuata. Hatujui kesho ikiingia ila Alhamisi, Ijumaa, hatujui sisi tutakuwa tuko wapi, tutakuwa tuko Kayama, tutakuwa tuko makaburini. We don't know. Kwa ile nyumba ambayo unasema kwamba wewe you are there, you are safe pale. There are some people ambao nilikuwa naona, especially those ladies who are in Arabic, wanakwambia mimi kwenye niko hapa, kwa mwajiri wangu iko salama, iko vizuri, sina shida na mtu. You don't know that anything can happen. It's up to God. Ni Mwenyezi Mungu tu atake. Mwenyezi Mungu akishataka jambo lake litimie ama lifanyike, hakuna mtu yote ameweza lipangua. Hakuna ile kitu wewe ambaye unaweza kufanya binadamu mwenzako pia, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu amemtakia heri yule binadamu mwenzake, kitu unaweza kufanya wewe kama binadamu ni kumchelewesha tu. Lakini Mwenyezi Mungu ile kitu ambaye amemwandikia mja wake lazima itimie. Hata kukatokea wachawi wangapi, waganga wangapi, watachelewesha tu ili Mwenyezi Mungu awafurahishe, awaonyeshe kwamba wewe upumbavu wenu mnaofanya, acha niwaaminishe kwamba unafanya kazi. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ama atampa heri yake mja wake. So there's a way that tunaweza enda, mtu anaweza fanya kitu akafikiria kambe kama mbona mtu fulani yafanya na tajiri, ama mbona mtu fulani yafanya na bado maisha yake mazuri. Mwenyezi Mungu amempa nafasi ili Wajinga ama wapumbavu ambao watasoma kupitia ule ujinga wake wote waweze kuunguzwa kwa pamoja. And that's something ambayo iko. Unaona kabisa yule mtu ile njia anayoifuata sio sahihi, ni mbaya, lakini kwa sababu unaona maisha yake ana prosper, maisha yake ni mazuri, ni mtu ana drive, ni mtu anaishi maisha mazuri, na wewe pia unasema ah, basi mbona mtu fulani mbona KG anakunywa pombe na maisha yake ni mazuri, mbona KG anaenda kwa mganga na maisha yake ni mazuri, mbona KG anafanya uzinifu na maisha yake ni mazuri, mbona KG ameua watu 50 na maisha yake ni mazuri. Never, never. Deal wewe na Mwenyezi Mungu wako. Ndio maana tunasema acha iwe siri yako wewe, baina yako na Mwenyezi Mungu peke yake. Hiyo ndio siri kubwa unafaa kuiweka, agreement kubwa. Na mimi nikikwambia hivi pia mimi najiambia nafsi yangu, si kwamba ati mimi ni mkamilifu sana ya kwamba nakwambia wewe ya kwamba hayo yote ninayokuambia mimi niyatekeleza. No, nikikwambia kama hivi mimi pia najikumbusha. So it's up to us. Mimi nikikumbusha kama hivi pia wewe uchukue wakati wako kunikumbusha, umkumbushe mwenzako, tukumbushane sote kwa ujumla. Kwa sababu mimi niliona hii video kidogo, I was almost crying kwa sababu nikacheki jamaa analia, anajutia kwa nini alirudi juu kwenda regesha change. Kwa sababu yasema alaiti asingerudi juu kile kisa kisingempata. Of which yeye hajui ya kwamba kama Mwenyezi Mungu yataka akupe, yani kama kuna jambo fulani ambalo linafaa likupate, kutatokea sababu yoyote ile, any reason, hata iza kwa ile kuregesha change ambayo imezidi, ni Mwenyezi Mungu ndo alitaka ili ampime, amwangalie huyu mja wangu, je, akipata change zaidi atakuwa na huruma, mregeshe yule mwanabiashara, kwa sababu ya yule atafuta maokoto. Na akapita mtihani. Alipopita huo mtihani, baada ya kwamba ghorofa imeanguka, Mwenyezi Mungu akamwambia, mja wangu, wewe umeniokoa, ama wewe not kuniokoa, hakuna venye sisi tunaweza muokoa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuokoa sisi. Mwenyezi Mungu ameona ile kwamba wewe mja wangu umenitendea wema, ama umetenda jambo ambalo ni la wema, ambapo jambo limenifurahisha, siwezi nikakuacha ukapotea hapa. Acha nikuonyesha kwamba mimi nimekuwa na raha kwa lile jambo umelifanya. Acha nitumanishe watu ambao watakuja kuokoa. Na Mwenyezi Mungu ndio maana akatumanisha. Usiambiwe kuna watu wameenda wamewaokoa ukaanza kusifia wale watu. Mwenyezi Mungu ndo amewatuma wale watu, au Mwenyezi Mungu ndo amewapa nguvu wale watu na wakawapa hekima wale watu ili waje waokoe. Mara ngapi watu wampotea maji wanatafutwa na hawapatikani? Wakati mwingine watu wanapotea ndani ya maji na wanatafutwa na hawapatikani. Why have you asked yourself? Kwa nini? Mwenyezi Mungu ametaka apatikane. That's why wale watu wakaongozwa na nguvu za Mwenyezi Mungu ili wampate yule mtu ambaye yuko bahari nzima, ile eka nzima bahari. Ujue bahari ndio inachukua nafasi kubwa kwenye hii dunia kuliko hata hizi land ambazo tunaishi sisi. Bahari nzima mtu ampotea, anaweza sukumwa na maji kutoka India mpaka Kenya kulingana na ile maji ambayo inaenda kama ni bahari Hindi. Lakini anaenda anapatikana na wale watu. Si ujanja. Si ujanja. Tumia vifaa vyote tunavyovitumia duniani. Tuliona kile kisa kilifanyika Mombasa last time pale ferry. Yule mwanamke ambaye alianguka na gari yake, pamoja gari pamoja na mtoto chini, mama na mtoto na gari yao ndani. So alimtafuta almost 2-3 days, wakaleta watu kutoka sijui South Africa na vifaa vyao. Walipokuja so aliingia ndani wakamkosa. Lakini mpaka pale Mwenyezi Mungu alipopenda ndo Afrika wale wale tu ndo akaingia pale ndani wakampata. So let's try to appreciate on whatever is going on in our life. Tukubaliane na jambo lolote ambalo linapitia kwenye maisha yetu na tushukuru, kwa sababu kuna kila sababu ya kila jambo kutokea. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.